Kesi ya BM3 Bernard Morrison pamoja na Yanga, unafahamu waliipeleka kwenye mahakama ya usuluhishi masuala ya kimichezo kama una kumbukumbu vizuri, na nimekuwa nikikujuza mwendelezo mara nyingi sana kuhusiana na taarifa hii au kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kati ya Bernard Morrison na Yanga, na pia kutoka kwenye mahakama yenyewe ya usuluhishi wa masuala ya kimichezo. Tumekuwa tukifuatilia na tukikupa taarifa zenye mwendelezo. Sasa ninayo taarifa ambayo imetoka kwenye mahakama hiyo, zungumzia kule CAS ambao wameomba radhi, mahakama wameomba radhi kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Unafahamu hukumu ya kesi ya Bernard ilikuwa itolewe ila haijatoka mpaka hivi sasa au mpaka hii leo ambavyo tunazungumza. Sasa kuna taarifa ambayo wameweza kuweza kuiweka wazi CAS, nitakufahamisha hapa. Karibu sana kwa kusubscribe. Wa kwanza utakuwa ni wewe kufikia na taarifa hizi kila siku na kila wakati popote pale ambapo utakuwepo. Ruksa kuweza kushare na rafiki yako au mtu mwingine yeyote yule wa karibu. Lengo ni moja tu, tuweze kufahamishana au tuweze kujua kitu gani ambacho kinaendelea kwa hapa nyumbani, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Nipo tayari kwa ajili ya hilo, nipo tayari kwa ajili ya kuweza kukujuza kila ambacho kinaendelea. Taarifa ni nyingi, mambo ni mengi sana, ila yote inabidi yaende au vyote inabidi uweze kuvifahamu kwa sababu ndio lengo au ndio kitu cha msingi, ukijua mambo gani ambayo yanaendelea kwa hivi sasa. Kesi ya Bernard Morrison BM3, wengi tunafahamu kesi yake kati yeye pamoja na Yanga, masuala ya kimkataba yale, mambo yalienda huku yakarudi yakaenda, mwisho wa siku jamaa akaenda upande wa pili, azungumzia kwa upande wa Simba. Sasa mahakama ya usuluhisho wa masuala ya mpira kimataifa CAS umesogeza mbele hukumu ya kesi kati ya klabu ya Yanga dhidi ya mchezaji tajwa Bernard Morrison iliyokuwa isikilizwe Agosti 24 mwaka huu 2021, huku wakiomba samahani kwa kushindwa kuweza kusikiliza shauri hilo. Imebidi wasogeze mbele. Kesi ilikuwa isikilizwe tarehe 24 na ilikuwa itolewe hukumu pia au uamuzi kuhusiana na hiyo kesi, kwa sababu wengi wanasubiria na watu wanataka kujua kwamba hatma itakuwaje, na Yanga wanataka kuweza kuclear image kwa sababu Yanga walichafuliwa na ndicho ambacho wanakitaka, na si kwamba wanamtaka mchezaji. Wanachotaka ni kuweza kujisafisha, mchezaji ndiye akutwe na makosa, wao watakuwa wako safi salmin. Kupitia kwenye taarifa rasmi ambayo imetolewa na CAS wenyewe, imesainiwa pia na mshauri wao Caroline Fasha, ameomba radhi kwa pande zote mbili na kusogeza kesi hiyo mpaka Septemba 21 mwaka huu wa 2021. Kwa hiyo kesi imesogezwa mbele kutoka tarehe ambazo zilitajwa au siku ambayo walikuwa watoe hukumu pamoja na kuweza kuisikiliza, wamesogeza mbele. Amenukuliwa na kusema kwamba kwa niaba ya rais wa mahakama ya usuluhisho CAS, tunaomba pande zote mbili zipokee samahani ya kuchelewa kwa kutolewa rasmi maamuzi ya kesi. Bado inafanywa kazi kwa kutoangalia upande wowote. Imetolewa hiyo taarifa na hicho ndicho ambacho kimeweza kuweza kuwekwa wazi kutoka kule CAS, na wengi walikuwa wanajiuliza kwamba vipi, mbona kimya tena, mbona hawazungumzi jambo, mbona hakuna chochote ambacho kinaendelea? Haya yalikuwa ni maswali waliokuwa watu wanajiuliza, hasa mashabiki na wapenzi wa klabu ya soka ya Yanga, na kuweza kufahamu hatima ya kesi hiyo, kesi ya masuala ya kimkataba, kesi kati ya Yanga pamoja na Bernard Morrison. Na kama hukumu itatoka kwamba Bernard Morrison ameshindwa kesi, maanake ni kwamba Bernard Morrison atakuwa ni mchezaji ambaye pia alivunja taratibu za masuala ya usajili. Nafikiri pia kuna adhabu endapo ikitokea mtu amekiuka au ameenda kinyume na utaratibu kwenye swala zima la usajili, anaadhibiwa pia kwa namna tofauti. Kwa hiyo tutarajie pia kuweza kuona kitu cha namna hiyo, hasa kwa upande wa mchezaji na pia athari kwa upande wa timu ambayo alienda sasa mara baada ya kuweza kuachana na timu ya Yanga, na wao watakuwa wamevunja taratibu au kanuni za usajili, kwa sababu ili uweze kumsajili mchezaji anatakiwa awe hana mkataba. Hiyo ni cha kwanza. Na pili, kama mchezaji ana mkataba, mkataba wake hujamalizika, basi kuwepo kuna mazungumzo ya kukubaliana kwa pande zote mbili, kwa maana ya timu ambapo anatokea mchezaji na timu ambapo anakwenda mchezaji, lakini pia mchezaji na timu ambayo yeye anataka kwenda. Wakizungumza wakaelewana vizuri, basi inaweza kuweza kufanikiwa kumhamisha au kuweza kufanya uhamisho wa mchezaji. Ila kama mchezaji atahama na kuta alikuwa na mkataba kwenye timu hii na mkataba ulikuwa bado uhai na hakuna mazungumzo au taratibu ambazo ziliweza kuweza kufuatwa, maana yake ni kwamba hapo tunasema kanuni za usajili zimeweza kuweza kukiukwa. Kwa hiyo kuna adhabu zake. Hii kesi au hii taarifa mimi nitaendelea kuweza kujuza kila ambacho kinaendelea, kila ambacho watakifanya. Nitakuja hapa nikufahamishe kwamba kuna 1 2 3 imefanyika au kuna 1 2 3 ambayo imetokea. Ila kwa sasa kutoka mamlaka ya usuluhishi, kutoka kwenye mahakama ya usuluhishi wa masuala ya kimichezo, taarifa ambayo imetolewa na Caroline Fasha, huyu ni ametoa kwa niaba ya mshauri wa mahakama hiyo kuhusiana na taarifa ya kuweza kusogeza mbele. Kwa hiyo mpaka mwezi wa 9 kule tusubirie tuone maamuzi yapi au kipi ambacho watakuja nacho, adhabu gani ambayo itatolewa kwa mchezaji husika. Macho yetu, masikio ya kwetu, tusubirie tuweze kuona. Na Yanga wenyewe lengo si kumtaka mchezaji, lengo ni kuweza kurudisha heshima kuhusiana na wao kuweza kuchafuliwa, kwa sababu amechafuliwa kwamba mchezaji hakuwa na mkataba, lakini wao wanasema kwamba mchezaji huyo alikuwa na mkataba kwao. Wacha nitoe big up chache kwa baadhi ya wadau ambao wanatufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Nitoe big up kwa Rebman Minja, Rebman Minja, big up sana kwako. Alafu big up kwa mtu anafahamika kama Osman HA. Haya, huyu jamaa bwana. Haya, acha ni hebu tuende hivi kwanza. Alafu big up sana kwa Ibrahim Hemed. Haya, nimepata ujumbe wako bwana Ibrahim Hemedi, na asante sana. Pia big up kwa Johnny Kigina, asante kwa kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Jiunge kwa kusubscribe, utakuwa wa kwanza kuweza kufikia na taarifa hizi kila siku na kila wakati. Kushare na rafiki yako unaruhusiwa, ni ruksa kabisa. Mimi nikutakia wakati mwema.